Sylvia Sidiwa, ni katibu mtendaji mkuu wa asasi ya Saikolojia Sensitization Network of Tanzania. Jifunza hilo wakati nikiwa mtumishi wa serikali kwamba wakati mwingine tunatoa adhabu kwa kufuata sheria bila kuangalia kwamba huyu mtu ana shida gani katika maisha yake ya kawaida, ana changamoto gani, familia anayoishi nayo ikoje, mahusiano yake na jamii inayomzunguka ikoje, na shida za hapa na pale ambazo ziko kwenye nafsi yake, ambazo wakati mwingine zinaathiri utendaji wake wa kazi. Lakini kwa kuwa tunafuata sheria na kanuni serikali, basi unakuta mtumishi wakati mwingine anaadhibiwa, umechelewa kazini, hukuja kazini bila kujua, hukuonekana kazini kwa siku 5, unafukuzwa kazi. Lakini kumbe anauguza mzazi, kumbe anafanya hivi, kumbe ana shida yeye mwenyewe kiafya, na hana mtu wa kumsaidia kutoa taarifa kwa wakati. Kwa hiyo unajikuta anaadhibiwa. Sasa nilipojifunza hilo nikasema nitakapostaafu nitaenda kushughulika na eneo hili ambalo kama vile limeachwa fulani, nililokusudia kuanzisha kwa NGO yangu, kuhudumia watu wenye msongo wa mawazo na shida za kisaikolojia. Na nina wateja wengi kiasi kwamba wananizidi nguvu kabisa, na nimeweka siku maalum ya kukutana na watu, kianzia na mtaa ninapoishi mwenyewe, manake wema uanzie nyumbani. Kwa hiyo kila siku ya Jumatano saa 10 mpaka saa 12 natoa elimu bure kuhusu saikolojia ya maisha. Na wateja wangu walio wengi ni vijana. Vijana ana msongo wa mawazo kwa kukosa kazi, kwa kukosa kipato, mahusiano yake ya kuja kimapenzi yanawasumbua sana vijana, ndoa ambazo ziko kwenye migogoro, talaka na vitu vinavyofanana hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na wimbi kubwa la shida ya watu wenye msongo wa mawazo, wenye sonona au depression, na kutokana na mtindo wa maisha, aina ya vyakula tunavyokula.